Ni yale yanayotokea katika nyumba ya buibui. Kinachotokea katika nyumba za buibui, ndugu zangu Waislamu, buibui anatengeneza ile nyumba mwanamke kwa lengo la kutafuta riziki, ni mawindo yake, na anamkaribisha mwanamume pale ndani kwa lengo la kuzaliana. Kwa hiyo wanatengeneza mitego yao, wanakamata wadudu, wanakamata riziki, lakini pale tu buibui jike mayai yake yanapokuwa tayari yamerutubishwa, anachokifanya ni kumgeukia mume wake na kumla akiwa hai. Mume amezubaa, anakwenda anamvingirisha kwenye ule ule mtego, anamwacha pale na anakwenda anamnyonya kila kitu akiwa hai. Tayari lengo lake la kurutubishwa mayai yake limeshapatikana. Jike akishatotoa yale mayai, akitotoa watoto, watoto wale wanajikusanya, wanamtegea mama yao, wanamuingiza kwenye mtego, wanamla mama yao akiwa hai vile vile. Wanabaki wenyewe na wenyewe. Sasa nyumba haiwatoshi, wanagombea nyumba ya urithi ya matando ya buibui, wanauana mpaka anabaki yule wa mwisho anayebaki pale. Hiyo ndio maisha ya buibui katika nyumba yake. Na baadhi ya wanachuoni hao wanasema Allah alivyosema, wa inna auhana albuyuti la baitul ankabut, hakika nyumba dhalili kuliko zote ni nyumba ya buibui. Haikukusudiwa yale nyusi zake, kilichokusudiwa ni ule utamaduni wa maisha wanayoishi mule ndani. Ni nyumba kwa ajili ya kutafutia riziki, kwa ajili ya kupatia watoto, lakini haina mapenzi, haina aina yoyote ya huruma mule ndani. Kila mtu anaangalia maslahi yake. Hii ndio nyumba ya buibui iliyozungumzwa vibaya na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tunaishi katika nyumba gani za buibui kama hii tunayoiona? Tumetengeneza nyumba yetu kwa ajili tuzuie na mvua na upepo, tupate riziki, lakini hakuna aina yoyote mule ndani ya mapenzi, huruma, lugha nzuri. Kila mtu anamvizia mwenzake, mke anamvizia mume, mume anamvizia mke wake. Hakuna, yani tunaishi kama wapangaji mule ndani. Mradi tumezaa watoto, tunawasomesha, tunaangalia, ndio maisha yetu. Hatuna furaha ya aina yoyote. Nyumba zetu zitakuwa zina tofauti gani na nyumba ya buibui? Ni nyumba ngapi, ndugu zangu Waislamu, ambao zimetokea watu kuuana, kufanyiana maswala ya shirki, kufanyiana khiana za mitego mbalimbali? Watu wanaishi katika paa moja. Kuna tofauti gani kati ya nyumba hii na nyumba ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipigia mfano? Tujitathmini, tuone tunabadilika vipi ili tuweze kuishi katika nyumba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka tuishi katika nyumba hizo.
Hii.